Karibu, vaa hii kofia ya Chama cha Mapinduzi.
Asante mheshimiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wana CCM mpo? Mbona tumedorora? Tunadorora nini? Tunatishwa na zambarau au tunatishwa na vitanda vya futi 3 na bangi? Tuchangamkeni. Mheshimiwa Mtukufu Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, naomba leo ni declare ukweli mbele yako. Sijawahi kuwa mwana CCM na sijawahi kuipenda CCM kabla ya leo. Mheshimiwa Mtukufu Rais, kilichonifanya sijashawishiwa na kiongozi wako yoyote, njoo ujiunge na CCM. Lakini nilipokaa nikatafakari na kuyaona ulioyatenda ndani ya miaka 5, nikasema mimi nitakuwa mtovu wa fadhila kwa Mwenyezi Mungu kama sikumuunga mkono kiumbe huyu. Jamani, tusemeni ukweli. Tokea CCM imezaliwa mwaka 77, mimi dume zima, wallahi billahi tallahi, hajatokea kiongozi aliyewahi kutenda ukamlinganisha na Hussein Ali Mwinyi. Kwa nini tusiungane naye? Kwa nini tumtenge? Kwa nini watokee watu wanasema maneno ambayo hata ukiatia kwenye akili mtoto wa miaka 7 anajua hawa ni wenda wazimu? Ndugu zangu, sizungumzi na nyie mlio hapa, nazungumza na wote na hata wale wao upande wa pili. Jamani, kwani tunapochagua viongozi madhumuni yake ni nini au kubenefit kitu gani? Jawabu rahisi ni maendeleo. Hussein kaleta, alhamdulillah. Asiyemshukuru basi huyo ni shetani. Leo shule tunazo mpaka za magorofa, alhamdulillah. Leo barabara nchi nzima, mpaka ambamo hamukufikiri wapo kwamba kutatokea siku kuwe na barabara, leo kuna barabara. Mahospitali tunakwenda alhamdulillah bure, tena tunatibiwa kama anavyotibiwa mtu aliyeko duniani. Sasa waheshimiwa ndugu zangu, tunataka nini? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hussein Mwinyi katenda, Hussein Mwinyi kafanya, Hussein Mwinyi anaendelea kufanya. Waheshimiwa wananchi, wallahi Mwenyezi Mungu anapotuletea neema tukaipiga teke, hukumu ya Mwenyezi Mungu itatujia. Hii ni neema, hii ni neema wananchi. Tuna miaka mingi hatujapata kiongozi kama huyu anayejali shida za wananchi wanyonge wa kisiwa hivi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tusimuunge mkono? Ewe Mzanzibari, ewe Mzanzibari, ewe Mzanzibari, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, wallahi tuungamaneni na Hussein Mwinyi na Samia Suluhu Hassan.
Waheshimiwa wa Pemba, tuna msemo tunasema, tisa shika, si kumi nenda uje kesho. Tisa hizi hapa, pokea, unazikataa, unataka 10 za njoo kesho. Wewe kweli utakuwa na akili? Jamani, tisa za Mwinyi tunaziona, tunazo, maisha yatakwenda alhamdulillah. Leo unaamka Pemba na samaki wako na ndizi yako na chochote, uko Msuka, lakini unakuja mkoani na leo leo unafika Dar es Salaam. Watu walikuwa wanakufa pale bandarini mkoani pale. Mwinyi yote kayabadilisha. Jamani, tumpeni heshima yake, tumpeni heshima yake. Na jambo moja dogo nataka niwaoneshe. Hivyo kwa nini sie tunakuwa na siasa za urangi? Kwamba mie nikiwa kijani na manjano, basi mie nikiwa pinki au sijui zambarau au sijui mie nikiwa chama cha rangi ya kitanda kidogo cha futi 3 rangi ya bangi, basi hata yule wa rangi moja akifanya jema huwezi kumuunga mkono. Sivyo? Hao waliotuletea demokrasia wao hawako hivyo. Kwa nini sie tuwe hivyo? Hawako hivyo. Wanatizama huyu wa Republican, huyu wa Democrat, huyu wa Conservative, lakini kafanya mema. Wa Conservative kafanya mema, Mdemokrat anamuunga mkono kwa sababu ndio matunda anayoyapata mwananchi, si nyingine, si kwa sura, si kwa ukabila, wala si kwa dini yake, wala si kwa chochote, ni kwa maendeleo. Kwa nini Mwinyi tusimuunge mkono? Na wahusia, wallahi, tukiitupa bahati hii tutakujalizana sijui miaka mingapi, maana hukumu na neema za Mwenyezi Mungu hazina kadari. Na waomba wananchi tumuungeni mkono Mwinyi na Samia. Baada ya hayo, tuna kawaida twasema Waswahili, kazi mzito hupewa Mnyamwezi, au sivyo waheshimiwa? Kazi nzito hupewa nani? Sasa Mnyamwezi wetu ni Hussein na Samia, hawa ndio Wanyamwezi wetu. Lakini hata huyo Mnyamwezi unapompeleka kazi ngumu, lazima umpatie na vifaa, jembe, shoka na panga. Sasa jembe la kumpatia Mheshimiwa Samia na Mheshimiwa Hussein ni mbunge, ndio jembe lake, mwakilishi ndio shoka, diwani ndiye panga. Kwa hivyo waheshimiwa, nawaambia mliopo hapa na mlioko mbali, Oktoba tusiitupe kura, tukapige kura pahali ambapo tutapata manufaa. Kama nyie wengine ni wapinzani, ni watoto wangu, mie toka kama huru, lakini leo nimeuona ukweli, na nimeuona ukweli si kwa kushawishiwa, kwa kuona yaliyotendwa. Sasa waheshimiwa wananchi, ndugu zangu, Mheshimiwa mgombea, kama yapo niliyokwaza, naomba muniwie radhi na niusame. Naomba wananchi wote tarehe 29 Oktoba tukatiki kwa CCM wagombea wake wote. Asanteni ndugu zangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!